Mtazamaji wa Mnyasa Media anaungana hapa na mashabiki wa Simba ambao wametoka kutazama mchezo wa Yanga dhidi ya MC Alger, mchezo ambao umetamatika ndani ya dimba la Benjamin Mkapa kwa Yanga kuondoshwa kwenye mashindano ya kufuzu kuelekea robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Mchezo umemalizika kwa sare ya kuto kufungana dhidi ya MC Alger. Mama shabiki wa Simba, umepokeaje matokeo ya Yanga kwa kuondoshwa katika ligi ya mabingwa barani Afrika?
Mimi nimefurahi sana. Wanasema uzalendo, lakini sio kweli. Uzalendo mimi nimeuweka pembeni. Mimi nimefurahi. Hao wanajidai sana, wana mdomo sana. Yanga tatizo kamdomo, kamdomo. Nikwambiaje? Mwarabu anamweza Simba peke yake, Yanga muwezi. Umenielewa? Simba ushaambiwa Simba ya kimataifa. Umenielewa? Huko kote ilikuwa inajulikana Simba. Sisi ndio tumembeba Yanga mpaka kajulikana huko. Jeuri ya Yanga ndio lomfanya leo anazalilika. Kazalilika ndugu yetu. Umenielewa? Yaani Yanga alikuwa anaitwa kidogo apate pointi 3 ili aitwe mwaka robo. Sasa ameshindwa kuitwa mwaka robo. Yanga kuanzia leo tunamuita mwakaleli wa Tukuyu, sio mwaka robo tena. Yanga atakuwa ni mwakaleli wa Tukuyu, sio mwaka robo tena. Amekosa pointi 3 ili apate robo. Yanga yani kama mtoto kaambiwa na mama yake usicheze mbali.
Unafurahia ukiwa wapi?
Ala, wewe nakwambiaje, mimi nafurahia niko nyumbani kama alivyosema nani?
Unafurahia ukiwa wapi leo?
Alivyosema Ahmed Ally. Tukae kila mtu sehemu yake, visimbuzi vyote vifanye nini?
Fanya kazi.
Vilipiwe. Ina maana sisi umeenda hadi kuna sehemu ambapo hamna visimbuzi, tumewauliza vipi hapa? Umeona mmeweka hii station hiyo akijalipiwa. Kama shabiki wa Simba sisi tumetoa.
Tunawalipia.
Umeelewa? Kama shabiki wa Simba tumetoa, tumelipia visumbuzi.
Tumelipia. Tuangalie mpira.
Tuangalie mpira.
Ili Yanga nakufaje?
Umeona ndugu zetu wamezalilika. Yanga wamezalilika. Yanga sio mwaka robo tena.
Yanga sio mwaka robo tena.
Nasemaje? Yanga sio mwaka robo tena.
Mwaka heri.
Yanga anaitwa mwakaleli wa Tukuyu. Wanyakyusa ndio wanamjua.
Mwaka heri wa Kikuyu.
Umeona? Yanga nendeni mkale maparachichi Tukuyu, sio mwaka robo tena. Hii mechi ni ya Simba, mwacheni Simba na Mwarabu. Unaona kama kesho Simba anacheza, si ndio?
Tuna burudani.
Ina maana kesho Simba sisi tunafanya mazoezi, sisi tuna mechi.
Burudani.
Sisi kesho Simba tunaenda mazoezini. Umeelewa? Ndio maana hata tulivyoambiwa mashabiki tusiingie.
Tunaongoza kundi.
Umeelewa?
Tumelipa hela.
Tumejipata shabiki wa Simba tuna hela.
Tumelipa.
Tumelipa visambuzi kwenye sehemu ambao hawajalipia.
Itakuwa hiyo.
Ndio kwa hiyo tumelipia. Ina maana nasemaje? Simba ndio Simba ya kimataifa, Yanga timu ya mkoa.
Haleluya. Kwa hiyo nani?
Bwana, umepokeaje matokeo haya baada ya Young Africans kuweza kuondoshwa kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika kwa kupata sare nyumbani Benjamin Mkapa bila bila dhidi ya MC Alger?
Nimepokea kwa furaha sana. Nimefurahi kwa sababu ile ple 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 kwisha.
Sasa
Ple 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 kwisha. Tumemaliza midomo ya watu wa Yanga.
umemaliza?
Yanga wana midomo sana. Tumewaambia kwamba sisi tumekuja kivingine na ubaya ubwela unafanya kazi nje na ndani, na ubaya ubwela tumewalisisha Waarabu wote moja.
Ulisema mtawasaidia MC Alger kushinda mchezo huu na kuiondosha Yanga katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Vipi mambo yenu yamekwenda sawia?
Tumewasaidia kwa sababu walikuja kutuomba. Bwana tusaidieni hawa ndugu zenu, wanajua nyinyi hamtaki waende. Kwa hiyo tusaidieni. Tumewapa ubaya ubwela, ingia pale, fanya hivi. Leo mwenyewe umeona dakika 90 bila bila. Walihitaji pointi moja tu ili wa qualify kwenda robo finali. Waituiga sisi tulivyofunga, tulivyotoka draw na Bravo, wakatuiga na sisi wale SM Alger. Kwa hiyo leo wamepata pointi moja, wao wanakwenda, Yanga anabaki. Ameoga lakini tuendelee sikukuu Yanga.
Bwana, mashabiki wengi wa Simba walikuwa wakisema kwamba Yanga haendi popote na hatimaye jambo hilo limetimia. Mlijua ama tu mlikuwa mnabashiri kwamba Yanga hatafuzu kwenda robo finali?
Sisi hatubashiri. Kuna mchungaji mmoja aliyemwombea Dube, aliyemwombea Ateba, alisema kuna timu moja itakwenda robo, moja iende robo. Leo nimedhihirisha, nasema yule mchungaji aendelee na mimi nitaenda kuomba akaniombee ili na mimi nifanikiwe kama Simba ilivyopita, na yeye Mungu amjalie waumini wake wote wawe safi na wafungukiwe kiroho, wawe salama kama Simba ilivyoingia robo finali.
Bwana, umepagawa nini? Maana unashangilia kwa kiasi cha ajabu sana.
Mchungaji kaongea vizuri. Ni mchungaji, ndio maana yule mchungaji Ateba ameshinda. Yule mchungaji na ni Dube ameshinda. Ina maana yule mchungaji ana maono. Maono aliyokuwa nayo leo amejijibu yenyewe, na alisema kuna timu moja, aliongea ilikuwa tarehe 10 mwezi wa 10, alisema kuna timu moja itaingia robo, timu moja haingii robo. Na kwanza Simba imeanza kuingia robo wiki moja nyuma na karibia. Simba inaingia robo, Yanga haijaingia robo. Yule nabii ni nabii wa kweli, ana maono ya kweli. Mungu amuongezee maono ili afanye vizuri, ili afanikiwe kwenye kanisa lake.
Bwana, Mwana ubaya ubwela, Yanga walifeli wapi?
Wamefeli kama nilivyokuambia. Wakicheza mpira kitoto watafeli. Wacheze mpira wakabie juu. Wakikabia juu watafanikiwa. Wakikabia chini wakashindana nao Waarabu watafuta pointi moja. Yanga anahitaji achukue pointi 3. Anapataje? Lazima afunguke, atanue, akabie juu ili ashinde. Yanga akutumia tekniki hiyo, ametumia tekniki ya kukaba nyuma. Pacome ameingia kipindi cha pili, makosa niliyasema. Pacome itakiwa aanze kipindi cha kwanza ili mambo yaende vizuri. Pacome ameingia kipindi cha pili, anategemea nini? Nzengeli iko wapi? Yanga kuna watu pale dancer wanazunguka, wako wapi? Wamekosa finishing nzuri mbele. Ndio maana Yanga feli, wameumia.
Bwana naona una furaha sana iliyozidi.
Tanzania bila Simba hakuna furaha. Tanzania bila Simba hakuna furaha. Kwa hiyo Simba ameleta furaha, na ndio maana Simba Waarabu wanamjua Simba ni nani. Waarabu, mwite Mwarabu yeyote duniani kupitia Afrika anakuambia Simba ni nani. Simba ikifika hatua kama hii anabadilika, anakuwa Simba mara mbili yake kama iko porini.
Bwana mchezo umetamatika ndani ya dimba la Benjamin Mkapa. Tuliona Waarabu wanajidondosha, ilikuwa ni mbinu ya kuhadaa waamuzi na Young Africans kuchelewesha muda ili mpira waumalize kwa namna hiyo.
Nusu saa zilizopita nilikwambia, ulinioji nikakwambia Waarabu wako flexible, ni wepesi sana Waarabu, wanajiangusha, ukimgusa anaanguka. Kwa hiyo Mwarabu ana tekniki ya mpira wa Afrika, wanaujua mpira wa Afrika, na ndio maana wamecheza kwa staili ile. Hata ukiwajua wale Yanga wangewajua wale leo wangecheza na Simba, wale leo wangeumia goli 3, wale leo kwa mfumo ule ucheza wao, wangecheza na Simba wangeumia goli 3.
Unasema?
Simba haichezewe na Waarabu siku moja,
Unataka kuniambia kwamba Waarabu wangecheza na mnyama Simba MC Alger wangechezea bao nyingi Benjamin Mkapa?
wangechezea kwa sababu Simba ana magoli ya usiku na magoli ya mchana na magoli ya jioni, wangeumia kwa aina yoyote ile.
Bwana una furaha sana shabiki wa Simba. Furaha hii leo utalala kweli usingizi?
Yaani furaha hii, mtoto wa pekee wa Tanzania, mtoto wa pekee mwenye burudani ya Tanzania, Simba Sports Club ameingia robo finali, mtoto pekee wa Tanzania, kipenzi cha Mama Samia Suluhu Hassan, Simba Sports Club wameingia robo finali. Ndio furaha ambayo ninaye kwamba Tanzania bendera inapeperushwa na Simba Sports pekee, wenye ubora pekee, hakuna mwingine Tanzania.
Ndio.
Alfa na Omega ni Simba Sports Club.
Bwana Yanga wameonekana kuhuzunika sana na matokeo haya, na awali nilikuuliza kwamba endapo Yanga akitolewa nini kitakachotokea. Sidi Lomavic ameshindwa kuipeleka Yanga kwenye hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Uongozi wa Young Africans utaweza kumvumilia Sidi Lomavic kuwa naye mpaka mwisho wa msimu?
Gamondi ndio alikuwa anaweza mechi hizi. Wamemtumua Gamondi, Magamondi amekosa kila kitu. Ndio niombana leo Yanga wameangukia pua kwa sababu ile mechi angecheza Gamondi mwenyewe Yanga ingeshinda. Sasa mechi amecheza yule kocha mwingine hawezi. Kuna mechi zake zikikama Al Hilal zile mechi zake. TP Mazembe zile mechi zake. Ubora wa kocha nilikwambia tutaupima mechi ya leo. Mechi yao ni mechi kubwa, mechi sugu, mechi ni kila aina ya mbinu. Kwa hiyo yule kocha hawezi mechi kama hizi. Hizi mechi wanazoweza Simba peke yao. Na Gamondi angekuwepo leo mfano, angeweza Gamondi. Sababu mechi hizi ni kubwa na Waarabu ni wajanja. Waarabu wako flexible. Waarabu ukimkuta anaanguka, wakaa dakika mbili chini. Yanga hawajawajulia Waarabu. Ndio changamoto Yanga mkutana nayo leo. Na waambia sasa, Simba ni Alfa na Omega kwa Afrika na Afrika kutoka Tanzania. Watoto wa Samia Suluhu Hassan, Simba Sports Club ndio pekee wanapeperusha bendera ya Tanzania nje na ndani ya nchi. Tunaongoza ligi kwanza na kesho tunaongoza shirikisho, tunakuwa juu, tunamfunga Sifu Castin, tunamfunga yule kesho kwa Mkapa. Hatuingii sisi, hatuingii.
Kwa hiyo Constantine kesho anakufa Benjamin Mkapa.
Tunampiga goli 3, tunaongoza kundi, tunakwenda kuongoza kundi sisi kesho. Tukiongoza kundi tutakutana na mshindi wa pili upande mwingine, tunampiga. Tumezamiria mwaka huu ubaya ubwela tupeleke Afrika. Tunakwenda kuchukua kombe la shirikisho. Tunawaambia wenye kwisha, tunatupilia mbali, tumebaki wenyewe.
Unasema? Unasema?
Tunawaambia wenye midomo midomo kina Alikamo kina Sane Mana kwisha.